Yes bwana, leo tuzungumzie soka. Niko na NASSORO hapa, tunaenda kuzungumza mwendeleo wa klabu yake Young Africans. Tunaona inaingia katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na tayari wamesafiri kuelekea kule mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kukichapa dhidi ya Mashujaa. Itakuwa ni weekend hii. Pointi ya msingi kwa haya maongezi ambayo tunazungumza sisi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanakusubiri wewe bwana, kama ni mmiliki wa garage au mpaka rangi magari, upate rangi bora kwa ajili ya wateja wako. Lakini pia kama mmiliki wa gari, karibu sana KP Auto Color. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pale utapata rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Hardener, Putty, standard zote zinapatikana kwa bei nafuu sana. KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi ya ambayo utakuwa unahitaji na kisha unapata rangi halisi bila makosa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town, waite KP Auto Color. NASSORO bwana, tunaona bado tetesi za usajili zinachukua nafasi sana. Leo tumeona Hans Rafael ambacho amekiandika akisema kati ya Israel Patrick Mwenda na Young Africans itaenda kutamatika mwisho wa msimu. Yanga hawana tena mpango na Israel Mwenda, lakini akiposti taarifa nyingine akisema kwamba Singida Black Stars wamekamilisha usajili wa Israel Mwenda. Kwenu kama wana Young Africans, kwa huyu mchezaji tathmini kwa misimu miwili ambayo amecheza Young Africans umeionaje? Na pengine kama ni kweli anaondoka Young Africans, unadhani muda sahihi kwake?
Kwanza mimi saizi siwezi kumzungumzia mchezaji yoyote Babu Ali. Ujue bado narudia tena Babu Ali. Wachambuzi kuna kitu wanatafuta ndani ya Yanga. Babu Ali, sisi leo tunawaza mechi ya Yanga na Mashujaa. Hatuwazi nani anaondoka nani anabaki. Babu Ali, huu muda wa kuongelea nani anaondoka nani anabaki utafika, sisi tutaongea. Hichi sio kipindi cha usajili. Ligi yetu bado haijaisha na wala dirisha la usajili halijafunguliwa Babu Ali. Ila wachambuzi wametumiwa bahasha kusudi waiongelee Yanga kuhusu wachezaji wanaondoka na wanaoingia kusudi Yanga wapoteane.
Lakini kinachozungumzwa kinakuwaga ni kweli.
Si kweli Babu Ali. Yanga sasa hivi imeweka akili yake yote kwenye ubingwa.
NASSORO, una habari kwamba mmesajili striker tayari kutokea pale Kenya, anaitwa Koutiama.
Usajili umefunguliwa lini?
Watu wanasajili, dirisha la usajili watu wanakuja na tambulisha.
Babu Ali, usajili bado. Sisi tuna bezi na mechi zetu zilizobaki. Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga.
Thibitishia deal done, Yanga imekamilisha usajili.
Hao watu kuna peji ya Yanga imeposti.
Chambuzi ambao wanapata za ndani.
Kuna viongozi wa Yanga. Wachambuzi wataendelea kubaki kuwa wachambuzi. Babu Ali, wachambuzi hao hawa wanaweza kukuaminisha kitu. Baadaye kikitokea ndivyo sivyo, anakuja kukataa, anaongea yeye ndio akuongea. Kwa hiyo hawa wachambuzi sasa hivi chukua kama magazeti. Hichi kipindi chao cha kuuza.
Na ikitokea pengine hiki kinachozungumziwa ni kweli,
Kwani yote wanaongeaga wachambuzi anatokea?
kuna watu wanaaminika na peji zao ni kubwa, na baada wakiongea wao vinavyotokea vinakuwa ni kweli.
Hao mwaka jana waliongea Faisal anacheza Yanga, alicheza. Hao wachambuzi hao mnaowaamini nyinyi na hao wanaoposti sasa hivi waliongea Mpanzu anakuja Yanga, alikuja.
Mpanzu kuja Yanga, hata NASSORO ulituambia
Ndio maana nikakwambiaje Babu Ali, hichi ni kipindi cha nini? Cha kuwatoa Yanga kwenye njia. Sisi sasa hivi Yanga Afrika, Babu Ali, tuna focus sawa na ubingwa.
sio kipindi cha kuondoa Yanga kwenye njia, kwa sababu mechi zimebaki chache.
Babu Ali.
Ni kipindi ambacho tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili.
Babu Ali, nakuuliza nyingine. Kwani nchi ipo Yanga tu?
Simba pia anazungumziwa.
Lini ulisikia Simba anazungumziwa kila siku zidi ya Yanga?
Umeona story ya Simba bwana NASSORO.
Sasa sisi tunawaambia hatuhitaji saizi.
Umeona story ya Simba wakiendelea kupush kumtaka Faisal.
Basi.
Faisal amebakiza muda mchache Azam, haongezi tena mkataba yanachosemekana.
Faisal bado mwaka mmoja Yanga nani Azam.
Mwaka mmoja kwenye mpira ni muda mchache.
Faisal bado mwaka mmoja. Yeye kagoma kuongeza. Sio kagoma kusaini. Unajua ndio maana nikamwambia hawa wachambuzi wenu wana shida. Nikamwambia Faisal kagoma kuongeza.
Koma kuongeza.
Ila kama kagoma kuongeza, timu inamtaka Faisal 2027. Si ushaelewa? Kama hivyo aende kwa Azam anataka bimbili. Si ushaelewa? Bado kuna kelele za wachambuzi. Usajili bado. Ukishafika usajili wa Yanga, Babu Ali, mimi nitakwambia sasa Yanga wameanza shughuli.
Lakini Koutiama unamuonaje? Unaambiwa kule Kenya anakiwasha sana.
Babu Ali, Koutiama ni mchezaji mzuri, sikatai. Ni mchezaji mzuri. Kenya akaenda dirisha dogo, sawa, kashika nafasi ya pili ya ufungaji na akachukua tunzo ya mchezaji bora wa kigeni. Kwa hiyo ni mzuri.
Akishuka pale unamuona nafasi yake.
Kama atashuka, ila sasa hizi sisi tunaangalia ubingwa.
Kama atashuka.
Yalamu yalamu, sisi sasa tunadili na ubingwa Babu Ali.
Depo out.
Yalamu yalamu, Mungu ndo anajua.
Hamtaki kuwatoa nje ya mchezo wachezaji wenu.
Yalamu yalamu hapa kwa mfano unaona mimi watu wengi wananiangalia na wachezaji wanafuatilia ongea zangu. Sasa mimi nikithibitisha na watoa wachezaji kwenye njia. Si ushaelewa Babu Ali? Tutakuja kukosesha ubingwa sisi wenyewe kwa maneno yetu.
NASSORO umeongea neno kuthibitisha, na maana kuna vitu unavijua ila hutaki kutuambia.
Hapana Babu Ali. Muda ukifika tutaongea. Muda ukifika Babu Ali tutaongea kuhusu usajili.
Ila kikosi cha Yanga msimu ujao cha moto sana.
Sasa bado. Yanga sisi tuna malengo yetu kwenda kuchukua ubingwa
Wa wapi? Afrika.
wa NBC, kuchukua ubingwa wa CRDB. Tukitoka hapo tutaangalia ripoti ya mwalimu inasemaje. Ripoti ya mwalimu ikishatoka, nani abaki nani aondoke, hapo uongozi wa Yanga ndio utaanza. Sasa hivi wachezaji wote ni wachezaji wa Yanga na hakuna mchezaji yoyote aliyeambiwa ondoka. Viongozi wa Yanga wanaendelea kuongea na wachezaji ambao wa kuongeza mikataba.
Unafikiri ripoti ya mwalimu itamhitaji zaidi pia Clement Mzize?
Clement Mzize mchezaji wa Yanga alikuwa majeruhi, sasa hivi kapona akaanza mazoezi. Ila kwenye ligi alishatolewa.
Ikitokea mfano msimu ujao akawa fit, unamuona akirejea kwenye yale makali ambayo aliwapa katika misimu kadhaa iliyopita?
Nategemea na asilimia 199. Kwa sababu hata yao wengi walimkatia tamaa. Kakaa majeruhi muda mrefu, karudi anawasha huyo hapo. Kwa hiyo tunategemea na kwa Clement Mzize kwa sababu kapona na yupo muda mrefu anafanya mazoezi. Kwa hiyo maana yake anazidi kuwa fiti mpaka ligi ikianza tayari karudi kama zamani.
Na unavyomuona NASSORO Clement Mzize kwa uchezaji wake mpaka sasa hivi, wakati yuko benchi, yuko majeruhi, hujaona mchezaji ambaye amemchallenge na kuziba labda gap lake, pengine kusema kwamba Clement apata akirejea kuna shughuli kwenye namba yake?
Yanga kushinda tunashinda. Sawa.
Kushinda mnashinda.
Kushinda tunashinda. Lakini pengo la Clement Mzize bado lipo.
Pengo lake unaliona.
Lipo.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza historia kubwa Afrika kwa muda mfupi.
Sahihi kabisa.
Goli bora.
Goli bora na kiatu kipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Susho kiatu mpaka leo tunazoongea kipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima nafasi yake ipo, na mimi namwombea kwa dua na Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kumfanyia mazoezi awe vizuri kusudi aje kututendea haki kama mara kwanza alivyokuwa anatutendea haki.
NASSORO, wachezaji hamtaki kuwatoa nje ya mchezo wala benchi la ufundi, lakini kwa wewe unavyoona kuelekea msimu ujao, unaiona Young Africans ikibaki na benchi hili hili au unaona Young Africans inashusha kocha? Maana tetesi ni kwamba Mwalgeria anakuja NASSORO.
Babu Ali, mimi nitaongea baada ya ligi kuisha. Ligi kisha haya maswala niulize. Babu Ali unaniingiza kwenye mtego.
Za ndani
Babu Ali, haya siongelei mpaka ligi ishe Babu Ali.
za ndani kabisa huyu mtu 2024 mshai kumuhitaji mkamkosa, mkaja mkamleta hapa Ramovic kama iko sijui mlimleta Miloud Hamdi, mmerudi tena kwake.
Hilo mimi silijui.
Hilo mlijui.
Mimi ninachojua Yanga leo alfajiri imesafiri kuelekea Kigoma. Si ushaelewa? Jumamosi mashabiki wa Yanga. Jumamosi mashabiki wa Yanga. Milango ya saa 10:15 mechi inaanza. Sasa hapa dua na sala ndo zinahitajika. Mimi nikipata nafasi, kama kuna mtu atatokea kunilipia nauli nitakwenda. Kama haijatokea tutaendelea kubaki Dar es Salaam, dua na sala kuiombea timu yetu ishinde.
Neno lolote NASSORO la mwisho mnachowaambia Tanzania?
Nawaambia mashabiki wa Yanga, kama Muislamu omba Yanga ishinde. Kama Mkristo omba Yanga ishinde. Kama mpagani omba unavyoomba wewe, unajua Yanga inashinda. Hata kama unaona ukikalia ndimu Yanga inashinda, wewe kalia. Kama unaona ukiomba sanamu Yanga inashinda, basi omba. Hizi mechi ni kama fainali.
Sasa Watu waenda kumuona Okello leo.
Starboy tumemiss magoli ya Okello. Ila Jumamosi tutaenda kuyaona magoli ya Okello. Inshallah.
Mchezaji bora wa mwezi uliopita kwako ndio huyo?
Kwani hawajatangaza bado?
Yanga ndani ya klabu ya Yanga waliposti ile tuzo yenu ya mwezi.
Kwa Yanga akachukua mara mbili mfululizo. Na kwa shirikisho labda wamuibie.
Mimi nikushukuru bwana kwa time yako bwana NASSORO.
Asante sana.
Bwana, tumezungumza mambo mengi sana na NASSORO hapo na umesikia kile ambacho kwa upande wake amekizungumza. Tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mnene sana tunapewa na KP Autocolor. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi bora popote pale ulipo watakutumia. Ukiwa mkoani, mkoa wowote watakutumia. Pointi ya msingi, chukua mawasiliano yao hapo mwisho wa tangazo. Na rangi zao kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Putty, Tina, zote ziko pale. Na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wataskani sample ya rangi yako na itachanganywa pale, itapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, wachague KP Autocolor. Lakini kama pia wewe ni mmiliki wa gari, kupata rangi OG ambayo itadumu kwa muda mrefu kwa ajili ya gari yako, KP Autocolor wanakukaribisha sana. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hao mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Autocolor ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Autocolor tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Autocolor. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Autocolor, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.